Hali gani mwanafamilia wa BigNews TV? Sasa baada ya mtu anayefahamika kama AGREY ambaye alizua katika mitandao ya kijamii hususani katika mtandao wa Instagram kuhusiana na swala lake la kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu baada ya kutumikia maovu mengi ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu. Sasa ni kwamba mtu huyo AGREY alihusishwa na masuala mazima ya kujihusisha na mahusiano ya jinsia moja alimaarufu kama ushoga kipindi cha nyuma. Sasa baada ya kukumbwa na changamoto akamrudia Mwenyezi Mungu na akarejea katika hali yake ya kawaida. Sasa ameanza mazoezi rasmi ya kujiweka mwili wake sawa, yani kuwa katika hali ambayo yenye muonekano wa kiume na kurudi katika hali ambayo ya kawaida. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram mtu huyu ambaye anafahamika kama AGREY aliandika maneno yanayosomeka ya kwamba kikao kijacho na mimi nitahusishwa kwenye kikao hicho. Yani alikuwa anamaanisha kikao cha wanaume, yani kiasi kwamba kama tunavyojua kupitia changamoto ambayo alipitia, basi alikuwa kama mtu ambaye hahesabiwi katika lika la kiume na kuhesabika katika mtu ambaye yuko katika lika lingine, kwa sababu lika la kiume halijihusishi na mambo kama ambayo alikuwa anahusishwa nayo. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake alishare video hiyo ambayo nimekuwekea na ikifuatia na maneno ambayo yanayosomeka ya kwamba kikao kijacho na mimi nitajumuika na nitajumuishwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama furaha kwake na amewaonyesha kiasi kwamba kurudi katika hali ambayo na yeye anahesabika kama miongoni mwa watu ambao ni wanaume, kiasi kwamba na katika pita pita tukapata baadhi ya comment kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikimpongeza kwa hichi ambacho anakifanya. Lakini moja ya comment ambazo zilipata likes nyingi ni pamoja na comment ambayo ya shabiki mmoja ambapo akamshauri AGREY akasema, basi tunakuombea kila la heri, lakini pia ombi langu mimi ni kwamba baada ya kuwa fiti na kuwa sawa kabisa, na kuomba ikiwezekana uoe kabisa, utafute mwanamke. Hili nadhani litakuwa ni jambo ambalo jema zaidi, kiasi kwamba ni kwa namna gani mashabiki wako tunakupenda. Kwa hiyo hiyo ni komenti ambayo shabiki aliweka hisia zake kwa mtu huyo baada ya kuonyesha kwamba anahitaji kuwa mtu ambaye anahesabika miongoni.